Diwani alomaliza muda, si mmemsikia? CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT Taifa, dada yangu kipenzi Mama Mary Chatanda, nilikuwa nataka kusema neno moja hapa. Kuna mgombea ubavu wangu. CCM oye! Anayegombea udiwani hapa, sijui Kiswahili kizuri niseme ni ndio mama, maana anaitwa Mama Mtemvu. Mtemvu mwenyewe aliochukua jina lake ndo mie. Sasa mimi nilikuwa nataka niseme moja tu kuhusu huyu mama, kwa sababu mkutano sio wangu, mkutano wa mwenyekiti wa taifa. Huyu mama nilimuoa Maguruwe kule Tandika miaka kama 42 iliyopita, lakini wazee wanaojua history, nilivyomtoa kule nikaja naye mpaka mtaa Mtakuja namba 26. Kila mzee Kiami anakumbuka, Bizena tulikuwa wote wakati naoa. Kwa hiyo maana yangu ya kusema kwamba Mariam ni mtoto wenu kata 14, anaijua vizuri. Hatuna haja kuwa na hofu naye. Mnakumbuka mlinipa ubunge, sivyo? Nikahudumu miaka 10 na ilikuwa niendelee kuwa mbunge, lakini daflao ikatokea ajali na mimi nikaikubali, nikakaa pembeni. Mariam diwani miaka 15 wa viti maalum, anajua vichochoro vyote vya halmashauri. Kwa hiyo ninayo mikutano yangu, nitakuja usi mkutano wangu, tutaelimishana, lakini nikasema niwaondoe hofu kwamba ni mtu ambaye anaweza, mkimtuma atafanya, hana mashaka, hana hofu.
Mariam Mtemvu moto moto, kazi na utu, CCM oye! Mama Samia oye! Mama Kisangi oye! Mama Mtemvu oye! Ndugu mwenyekiti wa CCM wa mkoa, ndugu mwenyekiti wa CCM wa wilaya, mwenyekiti wetu wa CCM wa kata hii, ndugu mwenyekiti wa UWT wa wilaya, katibu wetu wa CCM wa wilaya. Huu ni wa vyama vingi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi Kwa kuzingatia taratibu zetu, tulifanya michakato yote ya kutangaza nafasi kwa kila mwanachama aliyependa kugombea, aliokota fomu na kuweza kugombea. Tukafanya vikao vya uchujaji na hatimaye vya uteuzi. Ndipo tukawateua ndugu Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya chama chetu. Piga makofi kwake. Tukateua wagombea ubunge. Kwa Temeke hapa tulimteua Mariam Kisangi. Piga makofi kwa Mariam Kisangi. Na kwa kata tulimteua Mariam Mtemvu. Piga makofi kwake. Ndugu zangu wananchi wa Temeke, Chama cha Mapinduzi kimewaletea wagombea wazuri na wagombea bora. Ni ukweli usiopingika. Tunamjua Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaujua uwezo wake. Tunajua kazi alizozifanya. Baada ya marehemu mtangulizi wake Dr. John Pombe Magufuli kufariki, yeye akaichukua nafasi ya urais kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi chake cha miaka 4 amefanya mambo makubwa ambayo kila mmoja hapa nina hakika mnajua kazi zilizofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Na ndiyo maana nasema Chama cha Mapinduzi kimeteua wagombea bora na wazuri kuja muwapigie kura. Ifikapo Oktoba mnafanya nini? Ifikapo Oktoba, Oktoba mnatiki, mnatiki, mnatiki. Maana tiki tunatiki tunatiki, maana yake tunatiki kura ya mgombea urais, tunatiki kura ya mbunge, tunatiki kura ya diwani. Haya, Oktoba CCM oye! Ndugu zangu, kama nilivyosema kwamba rais wetu aliingia kwa mujibu wa katiba, hakuchaguliwa. Na sisi Chama cha Mapinduzi, niwaombe na niwaalike wanawake wenzangu, niwaeleze namna ambavyo tumepata heshima kutoka Chama cha Mapinduzi. CCM kimetuheshimisha sisi wanawake kwa kumteua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya chama chetu. Haijawahi kutokea toka Tanzania imeundwa. Haijawahi kutokea. Imetokea sasa kwamba Chama cha Mapinduzi kimeweza kumteua mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM mwanamke. CCM oye! Dr. Samia oye! Kwa hiyo sisi wanawake tunakishukuru sana chama chetu kwamba kimetuheshimisha sisi, kimetupa nafasi ya mgombea urais mwanamke. Toka Tanzania hii imeumbwa haijawahi kutokea. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Na si kwamba tu CCM imempa nafasi hiyo, hapana, imempa kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kiutendaji, ana uwezo mkubwa wa kusimamia mambo. Nani aliyejua kwamba kupata kwake kwa nafasi hiyo kungekuwa na utulivu na amani na mshikamano? Nani alijua kuna jambo kama hilo? Toka alipoingia ameituliza nchi. Wako watu ambao hawakuamini kwamba hivi tunakwenda kusema mwanamke huyu ndio awe rais, tunakwenda kwendaje? Tutaishije ndani ya nchi hii? Lakini rais wetu ambaye ndio mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa anaapa alisema, niliyesimama hapa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Alizungumza akijiamini kwamba anao uwezo mkubwa wa kuweza kusimamia masuala ya maendeleo ndani ya nchi yetu. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kauli yake hiyo ametekeleza. Amehakikisha amani na utulivu ndani ya nchi hii unaendelea kutamalaki. Nasema uongo? Amani na utulivu umeendelea kutamalaki ndani ya nchi yetu. Kila mtu anafanya anavyotaka, na ndio maana wengine wanasema wataandamana, na ndio maana wengine wanafanya vurugu mpaka ndani ya mahakama, lakini hakuna wanachochukuliwa hatua. CCM oye! Ndio maana ya amani na utulivu, hatuhangaiki nao. CCM oye! Kwa sababu Dr. Samia alisema atahakikisha anafanya mambo yote yale waliokuwa wameanzisha na mtangulizi wake, ni pamoja na utulivu na amani ndani ya nchi yetu. Kila mtu anaenda kufanya shughuli zake, wafanyabiashara wanaenda masokoni, uongo kweli? Watoto wanaenda mashuleni, kila mmoja anahangaika. Wenye bodaboda wanakimbia na bodaboda zao, wanakwenda huko, wenye bajaji wanafanya shughuli zao, uongo kweli? Nani anafanya kazi ya kusema na wabugu? Kuna mtu anakimbizwa kimbizwa? Mwanamke huyu ameweza. Ukishaweza swala la amani, ukishaweza swala la utulivu, wewe tayari umeweza kila kitu, mambo mengine yanafuata. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Oktoba, Oktoba. Kwa sababu nina kazi ya kunadi wagombea. Mimi mwenyekiti wa UWT naweza nikaongea hadi saa 12. Sasa nina kazi ya kunadi wagombea hapa, nikitumia muda wote hapa nitakuwa sijawatendea haki wahusika. Sasa nimuombe kwenu mgombea wa ubunge wa jimbo hili la Temeke, ndugu yangu Mariam Kisangi aje hapa. Naomba niwaambie ndugu zangu, Mariam Kisangi ninayemjua mimi, mmepata chombo cha kwenye kabati. CCM oye! Namjua Mariam Kisangi kwa sababu nimefanya naye kazi akiwa mbunge wa viti maalumu. Mimi nilikuwa mbunge wa viti maalumu mkoa wa Tanga. Akiwa mbunge viti maalum kwa mara nyingine, mimi nimekuwa mbunge wa jimbo. Tena mimi nimegombea ubunge wa jimbo. Nilikaa kipindi kimoja tu viti maalum, nikawa namwambia Kisangi, vipi bwana, wewe ndiye jimbo? Anasema bwana bado. Kumbe wakati wake ulikuwa ni sasa. Mimi nimekwenda kugombea jimbo, nimerudi nimekuwa na Mariam Kisangi. Naomba niwaambie hata nyinyi mashahidi, Mama Kisangi ndani ya bunge akiamua kuuliza maswali, akiamua kuchangia hoja, akiamua kutetea mambo ya maendeleo yanayohusu Temeke na mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa anafanya kazi hiyo sana sana sana. Mwisho wabunge wa mkoa huu akasema, huyu anataka kwenda jimbo gani? Mbona anataka kutuzidi hivi? CCM oye! Kwa hiyo mmechagua na mtachagua kitu bora, mbunge bora mwenye uwezo wa kujenga hoja ndani ya bunge. Mnachohitaji ni maendeleo. Ndugu yangu Mariam Kisangi anaweza. Anaweza kuwasemea wananchi wa Temeke, anaweza kuwasemea vijana wa Temeke, anaweza kuwasemea wanawake wa Temeke, anaweza kuwazungumzia wananchi wa Temeke. Kwa hiyo ikifika Oktoba mnafanya nini?
Tunatiki,
Achaneni na hao wengine ambao wamekuja kugombea hata waeleweki wanakaa wapi.
Sitakuangusha katika jimbo la Temeke. Ndugu zangu wana Temeke, nawashukuru sana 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 kwa kunipa kura za kishindo za maoni, na leo hii nimesimama hapa mbele yenu kwa jina naitwa Mariam Nasoro Kisangi. Katika karatasi ya kura nitaandikwa Kisangi Mariam Nasoro. Na waomba Wanatemeke wote kwa heshima na taadhima kubwa sana mumpe kura Mama Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kwa nini naomba kura ya Mama Samia? Mama Samia ndiye aliyeshika ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndiyo anayeshika nafasi ya urais wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu Wanatemeke, tuangalie kwenye ilani iliyopita, tumeona tumejengewa shule, tumejengewa madarasa, zahanati, vituo vya afya ndani ya jimbo letu la Temeke. Ndugu zangu, tunaona katika upande wa miundombinu tayari daraja letu la VETA limekamilika. Ni ukweli usiofichika. Magari yalikuwa yanakotoka, lakini akifika pale VETA Chang'ombe yanakuwa na foleni kubwa sana. Sasa hivi daraja lile limekwisha kabisa. Lakini tunaona pia miundombinu ya mabasi yaendayo kasi yanaanzia VETA, Chang'ombe, JKT, tunakwenda mpaka Mbagala rangi tatu. Ndugu zangu Wanatemeke, niwaombe, ipo miradi mingi sana iliyotendeka na itakayotendeka katika jimbo letu la Temeke. Lakini ndugu zangu, nikija kwenye ilani yangu ya Chama cha Mapinduzi ninayosimamia, nikianza na kata hii ya Temeke au Temeke 14, tayari najua changamoto iliyoko Temeke kata 14 na ni miundombinu. Ndugu zangu Wanatemeke 14, naomba mnichague mimi Mariam Kisangi kama mbunge na Mariam Mtemvu kama diwani. Natambua kuna mradi wa DMDP unakuja. Mradi huo utakuja kuboresha barabara zetu za mitaa ikiwemo baadhi ya barabara katika kata hii 14.
Kuwa diwani wa viti maalumu kwa vipindi vitatu. Kwa hiyo sio mgeni na masuala
Mwenyekiti wa madiwani wote wa mkoa
ya maendeleo. Si mgeni kwa masuala ya maendeleo. Kwa hiyo yeye nitampa nafasi, atazungumza naye angalau kwa dakika, nakupa dakika 5. Sema yale mambo machache ambayo unakusudia kuwafanyia, maana wewe ulikuwa wa viti maalum. Kwenye ilani yetu imesema utafanya nini kama diwani wa viti maalum.
CCM oye! Mama Samia oye! Mama Kisangi oye! Madiwani oye! Asante sana mgeni rasmi na mwenyekiti wa CCM mkoa, mwenyekiti wa CCM wilaya, mwenyekiti wa CCM wa UWT, katibu wa UWT, mwenyekiti wa kata wa CCM, pamoja na viongozi wote mliopo meza kuu, ndugu wananchi, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Mariam Juma Mtemvu, ni diwani mteule wa kata hii 14.
Diwani mgombea.
Ni diwani mgombea wa kata hii 14. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutufanikishia mkutano wetu huu wa leo. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa wananchi wote mliojitokeza pamoja na viongozi wote kuja kutusikiliza. Lakini mimi nishukuru zaidi viongozi wenzangu wa kata ya Temeke kwa ushirikiano walionipa mpaka tumeweza kufanikisha mkutano wetu huu. Na shukrani za kipekee ziende kwa wenyeviti wa serikali ya mtaa. Baada ya kusema hayo, ndugu wananchi, mimi Mama Mtemvu mnanifahamu, nimeshatambulishwa na nimeshapita kwenye mitaa yetu. Mgeni rasmi, sisi tuna mitaa minne katika kata yetu hii ya 14, na changamoto ambayo nimeipokea Kubwa kabisa katika kata yetu hii ni zahanati, lakini kwa kuwa nilikuwa najua kwamba kuna changamoto kwenye zahanati hii, na mimi nilikuwa diwani na tulikuwa hatujavunja baraza la madiwani, nikajenga hoja yangu ndani ya baraza la madiwani mbele ya mkurugenzi kwamba atenge fedha ili tuweze kupata zahanati ya kata yetu. Sera ya Chama cha Mapinduzi inasema kila kata lazima iwe na zahanati, na sisi wananchi wa Temeke kupata zahanati ni haki yetu. Kwa hiyo naomba mniamini, mnichague mimi na mheshimiwa mbunge mtarajiwa ili twende tukasimamie fedha zije tujenge zahanati yetu ya kata ya Temeke. Ndugu zangu, nimepokea pia kutoka kwa diwani mteule, diwani mstaafu. Yeye amesema kuna barabara tumeshaanza kutengenezewa ambazo zilipitishwa na halmashauri, na mimi nimezipokea, mwenyekiti mgeni rasmi. Tuna barabara sasa hivi Penda Moyo Kavu na Penda Moyo Moja inaenda kutengenezwa kwa kiwango cha zege. Barabara hii ina kilomita 0.75, itakuwa na mitaro ya barabarani, lakini pia itawashwa taa. Ng'ara Temeke ng'ara. Lakini tumepata barabara ya Yombo kwa mradi wa DMDP phase 2. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, barabara ya Dr. Omari tumeshaisemea na hivi ninavyokuambia mkandarasi uko site anapiga zege. Barabara hii inatengenezwa kwa muda miezi 6 na imeanza mwezi wa 8 mwaka huu, itakamilika baada ya miezi 6. Lakini pia napenda kupitia mkutano huu niwatajie barabara ambazo tumepata tayari na zimeshatengewa fedha katika kata yetu hii 14. Barabara hizi ni kama zifuatazo: Madenge, Mahunda, Sungwi, Mpolwe, Ruvuma, Kabuga, Sandawe na Evereti. Kwa ujumla barabara hizi ziko zitakazowekwa zege, ziko zitakazoongezewa lami, lakini ziko zitakazowekewa mitaro. Lakini kwa zile zinazowekwa zege tumepata kilomita 9 zenye thamani ya bilioni 3,201,745. Ng'ara Temeke ng'ara. Mradi huo utakamilika 26 katika mwaka wa fedha. CCM oye! Mwenyekiti, umenipa nafasi, ngoja nimalizie kwenye swala ambalo umelifafanua vizuri la mikopo. Diwani mstaafu amesema kuna vikundi 22 ambavyo vimeomba mikopo, na mimi nimefuatilia, nimekuta tuna vikundi 13 tayari vimesajiliwa. Ni kwa sababu nilikuwa bado niko diwani, nikaenda halmashauri kufuatilia na kuvisemea. Hivi ninavyokuambia vikundi 8 vimeshaingia kwenye mfumo wa kupewa fedha, viko katika hatua za mwisho. Kimoja cha watu wenye ulemavu, vitatu vya vijana na 4 vya wanawake. Umeshafafanua vizuri. Katika kupita huku vijana wengi wanaulizia mikopo na ajira. Nilichowaambia au nachowaambia kupitia mkutano huu, wakae kwenye vikundi vya watu watano watano, wachague jina la kikundi, wakimaliza wachague mwenyekiti, katibu na mweka hazina, waende kwa afisa maendeleo wa kata ili awape mwongozo wa kutengeneza katiba, waje wasajili vikundi vyao ndani ya halmashauri na wafungue akaunti. Watakuja kupewa semina. Baada ya hapo mimi nitasimamia kuhakikisha vikundi hivi vinapata fedha, endapo mtakuwa mmenichagua, mmenipa kura mimi na mheshimiwa mbunge mtarajiwa kwa maendeleo ya kata hii ya 14. Nyingine niko tayari kuomba kura, na mimi nitaomba kura kama ifuatavyo. Nitaanza kuomba kura kwa nafasi ya urais. Naomba ndugu wananchi, tumpe kura nyingi, kura za kishindo Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais wetu amefanya kazi kubwa ndani ya taifa letu, mikoa, wilaya, kata zote zikisimama zinasema rais kaleta fedha, kaleta hospitali, kaleta mashule. Na waomba wananchi wa kata 14 tumfute jasho Mama Samia, tumpe kura za kumwagika za kishindo.
Fanya hivyo tutakuwa tumemtendea haki. Mtampa kura. Nani kama Mama Samia? Fagilia Mama Samia. Katika nafasi ya ubunge, na waombeni kura nyingi sana, mumpe mheshimiwa mtarajiwa Mariam Kisangi. Mimi namjua, mwenyekiti wa taifa ameshasema, mimi na yeye tumekaa vipindi vitatu, mimi nikiwa diwani, yeye akiwa mbunge. Kwa hiyo ndugu zangu, tulikuwa tunachaguliwa na wanawake, wanawake mpaka wakuchagueni, na maana nyinyi mmefanya kazi tena kwa vipindi vitatu. Mama Kisangi anatosha, anaweza, namfahamu mchapakazi. Tumpe kura nyingi, aingie bungeni kifua mbele, akatusemee maendeleo yetu ya jimbo la Temeke na akatuondolee kero zetu. Mtampa Mama Kisangi. Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki. Mwisho naombea kura madiwani wote wa wilaya Temeke. Na mwisho kabisa, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, naomba kura za kishindo mimi Mariam Mtemvu ili niweze kuwa diwani wa kata hii 14 kwa maendeleo ya kata 14 na kuondolewa kero zake. Naomba mnichague Mama Mtemvu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!